Sports Zone Nakivona Sports.
Ubora wa jambo hulingana na yule alifanyaye. Ni kujuze tu, hii ni Nakivona Sports na hii ni Sports Zone ambapo tunakutana kila wiki kuzungumza yale yote ya kimichezo nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa nguvu kubwa ya City Institute Dar es Salaam, Kilimanjaro Institute of Health, bila kuwasahau Bejes Logistic pamoja na School Zanzibar of Health, lakini Baobab Institute of Health Mapinga Bagamoyo. Hao ndio wanaotupa jeuri ama wanaotupa mabavu ya kwenda kuyazungumza yale mengi kweli kweli. Na leo tunakwenda kumtazama Young Africans baada ya kuingia fainali ya CRDB Bank Federation Cup, lakini bila kusahau tutakwenda kutazama usajili wa Stephane Aziz Ki akihusishwa na klabu ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, pasi na kusahau safari ya Simba Sports Club katika fainali ya mzunguko wa pili katika uwanja wa New Amaan Complex. Je, kuna athari gani ya kutokucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Vivyo hivyo tutakwenda kuwatazama wawakilishi pekee katika michuano ya CECAFA JKT Queens baada ya kuchukua ubingwa kwa utofauti wa mabao tu, wakichukua ubingwa mbele ya Simba Queens. Na kule Ulaya tutakwenda kuwatazama Manchester United unbeaten ambayo imeharibika katika mchezo wa fainali. Kama ilivyo ada na kawaida, naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Hapa mjengoni bana, niko na mchambuzi mtaalamu wa kudadavua masala mbalimbali ya kisoka. Huyu anaitwa Godlisten Muro, mtaalamu kweli kweli, akili yake ina vitu vingi, ndiyo maana Young Lunya akaimba kichwa kina vitu vingi. We, huyu hapa Godlisten Muro, mambo vipi kaka?
Hatari mzee wangu, studio unaenda kabisa.
Kwa nini?
Ah, studio unaenda.
Ah, acha mambo yako.
Simuona hiyo verse ya Young Lunya aka Mbuzi. Ah, umetembea nayo.
The goat.
Mambo vipi lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hatujaonana.
Kitambo sana. Uko vizuri mtaalamu?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda mzima.
Ya mawiki yamepita na football inaelekea kwenye kilele.
Ndio. Ndio.
Nikisema football inaelekea kwenye kilele, ligi mbalimbali duniani ndio zinaenda mwisho, lakini ndio matukio yale ambayo yanakimbiza mioyo ya mashabiki.
Ndio. Ndio.
Vikombe, medali zishaanza kutoka.
Ni kweli.
Simuona tena Spurs mambo yao waliyofanya. Kwa hiyo Mungu mwema, tunaenda vizuri Hamisi.
Bana, Godlisten Muro, twende moja kwa moja tukaangalie burudani aliyotupa Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania, licha ya kuondoshwa kwenye hatua ya nusu fainali pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani, lakini kuna kitu ambacho ametuonyesha na huenda ikawa ni ishara nzuri kwa kikosi hicho cha JKT Tanzania.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini tukizungumza safari ya Young Africans, msimu uliopita bingwa akiwafunga kwa mikwaju ya penalty Azam Football Club, amerejea tena fainali.
Yeah. Yes, amerejea fainali na ni mwendelezo wa msimu wa tano mfululizo anacheza fainali.
Yeah. Ndio.
Utakumbuka misimu mitatu iliyopita alichukua ubingwa dhidi ya Azam mara mbili, lakini dhidi ya Coastal mara moja, na nyuma yake alikuwa ametoka kupoteza dhidi ya Simba pale uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ukiongea ule msimu ambao alifungwa na Simba kwenye fainali Kigoma, mitatu ambao alichukua kwa Coastal na kwa Azam mara mbili, na huu ni msimu mwingine wa tano ambao anakwenda kwenye fainali.
Ndio.
Unazungumza consistency, unazungumza mwendelezo wa timu ambayo imekuwa bora kwenye mechi za mtoano. Kumbuka michuano ya FA iliyokuwa chini ya TFF ama CRDB Federation Cup inachezwa katika staili ya knockout.
Yep. Ndio. Kifungo ametoka.
Unapoiona timu inashiriki kwa mara ya tano mfululizo, ukiplus na ule msimu waliochukua kwenye kombe la kwanza kabisa walimfunga tena Azam, kama unakumbuka vizuri, inakuwa ni misimu sita ambao wamecheza fainali kati ya misimu 10 iliyopita.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka CRDB imeshafanyika misimu 10 tayari, huu ni wa 11.
Ndio.
Misimu minne tu ambayo ameikosa. Hapo ndo unakumbuka bingwa alikuwa Azam akimfunga Lipuli.
Ndio. Ndio.
Simba amekuwa bingwa hapo mara mbili.
Simba Sports mara mbili, ndio.
Hapo nazungumza ambapo Yanga hakucheza kabisa fainali. Simba akimfunga Mbao ya kocha Etienne Ndayiragije, lakini Namungo, sio?
Ndio. Na Namungo. Ndio.
Lakini fainali nyingine ambayo Simba, Yanga, Azam wote hawakuwemo ni Mtibwa Sugar ya Hassan Dilunga wakifunga Singida United, achana na Black Stars wala Fountain Gate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ilipigwa pale Sheikh Abedi Arusha.
Ndio.
Kwa ukiangalia mwana fainali mara nyingi sana ndani ya hizi fainali 10 zilizopita za CRDB anasalia kuwa Young Africans.
Ndio.
Hili sio swala la ndumba, sio swala la kumpeleka mganga kuku na udi, ni swala la uwezo ndani ya michezo ya knockout.
Ndio.
Kwa hiyo hata mchezo wao umewagusa vizuri JKT. Inawezekana mechi ngumu kwa Young Africans ilianza kutarajiwa ingekuwa ya Coastal Union kwenye hatua ya mtoano, lakini inawezekana Coastal Union, unakumbuka tulizungumza hapa hapa Nakivona wiki kadhaa zilizopita namna ambavyo Coastal waliingia Kwenye mlango wa kutokea, wakafungwa mabao matatu wakati ule.
Okay. Ndio.
Lakini mechi ngumu zaidi ilitarajiwa JKT kwa sababu kabla ya mechi hii walipokutana walikuwa tayari wamesare, na by the way, yes, mechi Jenerali Isamuhyo na this wanapokwenda kukutana kulikuwa kuna vitu ambavyo vingeweza vikawa vinakinzana na mchezo mzuri, ikiwemo mvua, ikiwemo hali ya uwanja wa Mkwakwani kutokuwa salama.
Katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ndio. Ndio.
Lakini angalia, pamoja na mazingira ya uwanja hayakuwa conducive, hayakuwa na support nzuri kwa players kutengeneza mechi nzuri, bado angalia commitment waliokuwa nayo Yanga katika mchezo ule.
Ndio.
So by the way, walikuwa na performance ya juu, Max Nzengeli kama man of the match, performance ya juu kweli kweli.
Yeah.
Ingewezekana Max angefunga bao lingine, Young Africans wakashinda bao tatu kama kabisa, kama sio Mudathiri pia kuingilia ule mpira na kufunga, lakini tayari ilikuwa offside.
Na alikosa nafasi nyingi sana Max. Ndio.
Lakini angalia tu commitment yao plus kocha Miloud Hamdi, kitu ambacho amekuja kukiongeza kama commitment ndani ya kiwanja, namna ambavyo wanavyoweza kuwa serious na discipline ndani ya kiwanja. By the way, mimi niliona mechi yao dhidi ya JKT ilikuwa ina hadhi ya kuwa nusu finali. JKT walicheza katika kiwango kizuri mno, walikuja wakahukumiwa kwenye makosa madogo madogo.
Ndio.
Karim Mfaume anataka kuuclear mpira ndani ya boksi, bahati mbaya ule mpira anauflip, Dube anakutana nao.
Anateleza.
Ni wachezaji ambao kwenye michezo mikubwa unaweza ukamzungumza Dube katika namna ambayo unaweza wewe kwa kumchukulia kawaida katika michezo mingi, lakini Dube inapokuja michezo ya kimaamuzi anageuka kuwa mbogo hatari, akafunga bao.
Ndio. Ndio.
Lakini angalia namna ambavyo Mudathiri anakuja kufunga bao la pili.
Ndio.
Addition ya Chama ndani ya kiwanja inakuja ina change kila kitu kabisa.
Moja kati ya pasi tamu kweli kweli.
Ni mtu ambaye anaenjoy zaidi kupasia kuliko hata kufunga goli. Ni wale wachezaji ambao kwenye goal line anaweza asifunge akakupasia.
Ndio. Akina Lionel Messi hao.
Ah, bora hata Messi anafunga. Madrid walikuwa na Jose Maria Gutierrez ama Guti, alikuwa anaweza kukupasia yuko kwenye goal line.
Gutierrez ya. Yule ni Muitaliano,
Yule Gutierrez alikuwa ni Mwargentina, lakini alikaa sana Hispania na akawa na uraia wa Hispania pia.
Mwargentina. Okay.
Lakini kuna Mesut Ozil, kuna Cesc Fabregas, miongoni mwa watu ambao the best, mpaka De Bruyne anayeondoka hivi karibuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo hilo utaangalia upana wa kikosi chao, utaangalia the way ambavyo wanakwenda kucheza fainali ya tano mfululizo.
Ndio.
Ni timu ambayo imeonyesha ubora kwenye uwezo wa kucheza knockout. Kama huwezi kucheza game za knockout, usitegemee kuwa bora kwenye haya michuano ambayo ina format ya hatua ya mtoano, sababu michuano ya FA siku zote format yake ni moja tu, kila hatua ni mtoano.
Ndio.
Hakuna ligi, hakuna habari ya makundi kama inavyokuwa kwenye ligi ama kwenye michuano ya Afrika.
Ndio.
So kwenye eneo hilo ndilo ambalo linaweza likakupa chance ya kugundua nini ambacho Young Africans kimeongezeka msimu huu.
Ndio.
Kumbuka kuna wakati wanamkosa hata Aucho, anabidi acheze Duke Abuya, lakini bado timu unaona ina rhythm ile ile.
Ndio.
Angalia eneo la juu ambao Mzize na Dube tangu mwalimu apate formula ya kuwatumia wote pamoja.
Ndio.
Mwanzo ilikuwa inaonekana maybe Dube angekuwa anaweza akawa anacheza mara kwa mara, Mzize labda anaanzia bench, lakini baada ya kuona energy alionayo, options alizokuwa nazo Mzize ndani ya kiwanja, anaweza kuwatumia kwa pamoja, badala ya kuona na striker moja na wingers wawili, kuna wakati unaona wanakuwa strikers wawili, yeye pamoja na Dube, na ndio inatengeneza overload, mzigo kwa timu nyingine.
Zizi. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiwango alichokuwa nacho bado inakushawishi, inawezekana wakalitetea taji kwa mara ya nne mfululizo kama hutakutana na opponent ambaye ataweka ugumu kwenye mchezo wa fainali. Hapa anamsubiri either Simba ama Singida Black Stars. Upate opponent kati ya hawa wawili ambao watakuonyesha kujizatiti kwenye mchezo, bado Young Africans anaweza akatetea tena kwa mara ya nne.
Ndio.
Na chance hiyo unaiona.
Muro hapo umezungumza kitu kizuri. Kuna uwezekano mkubwa tukashuhudia dabi mbili kabla msimu haujamalizika. Tumesaliwa na michezo miwili kwenye NBC Premier League, lakini kwa Simba amebakisha na michezo minne kutokana na mchezo wa fainali, lakini mchezo wake dhidi ya Yanga.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Tunaenda tukashuhudia fainali ya CRDB Bank Federation Cup, Simba na Yanga, na mchezo kabla ya wa mwisho ambapo ni 15 Juni, dabi ya Kariakoo nyingine,
Yeah, inawezekana. Tanzania kwa raha ndio dimba litakalo host mchezo wa Black Stars na Simba.
nusu fainali tarehe 31 mwezi Machi.
Ndio. Yes. Moja kati ya vitu muhimu kwenye huo mchezo ni kuangalia trend imekuwaje kati ya hizi timu mbili. Simba ameendelea kuwa na trend ya mashindano hivi karibuni, bado anacheza kwenye michuano ya CAF. Amecheza ligi, alikuwa na viporo kadhaa, vinne amevimaliza.
Ndio, ndio.
Sio? Anaweza kuwa momentum yake ikawa nzuri kuelekea kwenye huo mchezo wa nusu finali, Lakini Black Stars amepata muda mrefu wa kupumzika, ana faida kubwa hiyo.
Okay.
Lakini kwenye eneo la kuchezea msimu ndo wamekutana mara moja tu kwenye ligi, bao la Amini Fabrice Ngoma uwanja wa Liti, mechi iliisha Simba yes, akishinda bao 1-0.
Ndio. Singida pale bao 1-0.
Lakini kumbuka wana mechi mbili kwenye ligi, unawaza Simba anaichagua ipi muhimu
Yaani ana CRDB na NBC.
ama zote anazibeba? Na ana NBC Simba akiwa nyumbani.
Okay. Moja ya alama, moja ya mtoano.
Moja ni alama muhimu tatu, moja ni hii ya mtoano.
Ndio.
Kwenye knockout unaweza ukajiuliza Simba dhidi ya timu ngumu msimu huu kwenye hatua ya mtoano zozote zile.
Ndio.
Inawezekana kwa ndani mechi ambayo ilikuwa na kiwango cha ushindani ilikuwa ya Mbeya City ambao walitangulia kupata bao, Simba akaja akasawazisha akapata ushindi ya CRDB ya Mbeya City.
Ndio. Ile ya CRDB. Kushinda 3-1.
Lakini za mtoano zingine zilizosalia ni za Afrika, kuanzia Ahli Tripoli kabla ya makundi na hii ya one of the best na hii ya Masri pamoja na Stellenbosch.
Yeah. One of the best game. Yeah.
Sasa ikiwezekana kama anaweza akacheza kwa discipline ile aliyokuwa nayo kwa Masri pamoja na kwa Stellenbosch, bado unaona chance ya dabi kupatikana kwenye fainali inawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na by the way tumepata dabi moja tu ya fainali ya CRDB mpaka sasa hivi
Yeah. Ile ya Lake Tanganyika Kigoma, Tadeo Lwanga.
ya Lake Tanganyika. Zilizobakia ni wamekutana kwenye nusu fainali
Simba nakumbuka alimfunga Yanga 4-1.
4-1 ambao walifunga pia bao Fraga, lakini Mzamiru Yassin alifunga bao la mwisho siku ile.
Ndio.
Nafikiri Miquissone na Chama pia pasi ya Boko 1-2 walicheza.
Chama. Yeah.
Lakini pia Young Africans aliyemtoa Simba Kirumba bao la Feisal Salum mkwaju wa mita zaidi ya 50.
Feitoto alipiga mkwaju mmoja hivi.
Blockbuster ile. Au sio?
Yeah.
Ukitoa hapo manake hatujapata tena fainali ya CRDB zaidi tu ya mechi yao wakikutana kwenye mchuano.
Ndio.
Kwa inawezekana, lakini Black Stars materials zilizopo pia zinashtua.
Ndio.
Yaani si mechi nyepesi.
Ndio.
Hasa ukipiga mahesabu kuna kale kanadharia kwamba kuna namna Singida Black Stars akicheza na Simba ni kama dabi nyingine ambayo inatoka nje ya mikoa, lakini ni dabi iko nyuma yake ya stori nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusu Singida na Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa maanake mechi dhidi ya Simba inatafsirika ni mechi nyingine ya kibinu, hasa kwa sababu ukipiga mahesabu viongozi wa Black Stars mara nyingi wamekuwa na vinasaba na Young Africans.
Ndio.
Kwa kuna bato inaanzia humo kuja kuileta kwenye eneo la kuchezea, ndio maana unaiona mechi inakuwa intensive mno.
Sawa.
Inapatikana goli moja kwa Mbinde, mechi inaishia pale. Lakini materials zilizoko Singida zinaifanya hii mechi kuwa na daraja la kafu. Ukichukua wale kina Soa, kina Rupia, kina Chuku, kina hawa, kina Maruf Shakei, kina Badaa Josephat Arthur, hawa kina Tabita, ile ni daraja la Afrika.
Ndio. Macheke, yeah.
Wameshacheza michuano ya Afrika, kina ASEC huko, Asco Kara, AS Vita Club Maruf Shakei wakati ule kabla hajaondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaongelea bado ni daraja la mechi ya Afrika, lakini unaipata kwenye level ya CRDB. Kwa hiyo huwa mimi kuna mechi ambazo Yanga Simba akizicheza anasema hii haina tofauti na ungewavisha jezi ya ASEC Platinum ya Zimbabwe, si Nkana, alafu mechi ikaitwa pale kwa Mkapa, bado ingekuwa na hadhi hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mechi yenye hadhi hiyo, na yoyote anayeshinda inawezekana pia akamchallenge vizuri Young Africans. Kwa hiyo kuhusu dabi still bado inawezekana.